Mazoezi ya utayari wa mwili kwa vijana wa safu ya Ifinga, vijana ambao wako tayari kushiriki ulinzi katika shamba la miti la Wino ambalo lipo katika halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea, mkoani Ruvuma, wakitumia mbinu za kijeshi kuhakikisha wanalinda misitu hasa katika majanga yanayotokana na moto ambao unasababishwa na shughuli za kibinadamu, pia uvamizi mbalimbali ambao anakata miti. Na huyu hapa ni Afande Mohamed Kilewa anaelezea umuhimu wa mazoezi haya kwa vijana ambao wanalinda shamba la Wino safu ya Ifinga.
Kwa sababu tutaenda kwenye miti, kuna dharura inatokea, kuna moto unatokea. Kwa hiyo tutakupima kwanza spidi yako ya wewe kufika kwenye eneo la tukio kwa haraka, na tutapiga filimbi. Dharura yote inayotokea lazima ipigwe filimbi ili tukusanyike watu twende kwenye eneo la tukio. Chukulia moto umetokea kule, gari iko hapa, wewe uko umelala, umepumzika, huna habari yoyote, inapigwa filimbi. Kitu cha kwanza kwa askari yoyote, sisi tunawachukulia kama askari, sharpness ya mtu, yaani Kiswahili chake uwe na uharaka, uwe na utayari wa kufika kwenye eneo la tukio ndani ya sekunde kadhaa kabla dakika moja haijafika.
Shamba la miti la Wino lina ukubwa wa hekta 39,469 na leo katika safu ya Ifinga imefanyika usaili kwa vijana ambao watashiriki ulinzi katika shamba hilo. Na huyu hapa ni Glory Fortunatus, meneja wa shamba la miti Wino.
Zoezi la leo tuko katika safu ya Ifinga, mojawapo ya tarafa tatu za shamba la miti Wino, ambapo tunafanya usaili wa vijana ambao watashiriki katika ulinzi wa misitu dhidi ya moto au kikosi cha moto, na kwa Kiingereza tunaita fire crew. Kwa hiyo zoezi hili tunalifanya kwa ushirikiano wa jeshi la polisi na jeshi la zimamoto, ili vijana hawa, kwa sababu ni jamii inayoishi hapa, tunatazamia wapate elimu ya polisi jamii, lakini pia wapate elimu ya namna gani bora ya kujikinga au kuchukua tahadhari pindi wanapoona moto na kulinda msitu dhidi ya moto. Kwa hiyo tuko pia na maafisa misitu ambao watawapa elimu. Kwa pamoja tutawapa elimu ya namna gani ya kupambana na moto wa msituni, namna gani ya kuhakikisha wanajilinda dhidi ya moto, namna gani ya kuhakikisha wanatoa taarifa mapema na kuhakikisha swala zima la msitu unakuwa salama dhidi ya moto. Kwa hiyo kikosi hichi kitakuwa na gari, kitakuwa kinazunguka msituni, kitakuwa kina ushirikiano na watu wanaokuwa kwenye minara ili kuhakikisha kwa namna yoyote ile hakuna moto ambao unatokea ndani ya msitu.
Dayali anatokea jeshi la zimamoto na uokoaji. Hapa anatoa elimu ya namna ya kuzima moto kwa vijana ambao wanashiriki ulinzi katika shamba la Wino.
Shughuli za kibinadamu ndizo zinazosababisha matukio mengi sana ya moto. Ni maeneo machache sana ambayo yanakuwa na moto wa asili, kama vile maeneo yenye volkano, au kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano zinapotupwa taka mchanganyiko kwenye madampo. Katika dampo unaweza kukuta moto unatokea tu wenyewe kutokana na zile takataka na lile joto ambalo linajizalisha pale kwa muda mrefu, unakuta moto unatokea. Lakini katika maeneo ya misitu kama haya, sehemu kubwa mioto inasababishwa na binadamu. Tunapozungumzia hapo ni uzembe, muda mwingine tunasema ni ujinga. Kiswahili fasaha wanasema mjinga akipewa elimu anaelewa, si ndio bwana? Ujinga sio tusi. Ujinga ni mtu ambaye hana elimu ya kitu fulani. Tuko pamoja? Lakini mwisho wa siku akipata ile elimu, lile swala anaachana nalo. Kwa hiyo tunalazimika kutoa elimu kwa wingi sehemu tofauti tofauti, ili unapokuwa unafanya jambo basi ujue hatima yake ni nini.
Nao baadhi ya vijana ambao wameshiriki mazoezi ya utayari wa mwili wanaelezea jinsi walivyoyaona mazoezi hayo na wamesema wako tayari kulinda misitu.
Kwa kweli mazoezi yanaendelea vizuri, mazoezi ambayo tunayafanya tumeridhika nayo. Ndiyo, tuko tayari kufanya shughuli ambayo tumeshakusudia kama sisi wana mazoezi, wana mgambo, walinzi tegemezi.
Katika misitu ya asili.
Mazoezi niliona yako vizuri kabisa. Kwa sasa hivi kweli ahadi yangu ninavyoitoa kwa sasa hivi, nataka nilinde hili eneo, hasa hii misitu nahitaji iwe endelevu kwa muda wote, sio moto unapita kila wakati, na huwa moto hata ukipita huwa inabidi lazima tutoe taarifa popote.
Yaani mimi binafsi nimeona raha sana kwa hii zoezi, kwa sababu kujipanga kwangu ni kupambana na hao ambao wahalifu watakayotokea katika hifadhi hii, kupambana nao kuhakiki kwamba huu msitu tunauweza tuulinde vizuri, ili kesho na kesho kutwa tuweze kupata manufaa.
Asante kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda, na hii ni Toka Zamani TV.